Nielewa. Mika ananishangaza, anasema hakikisha kwamba unamwamini. Hiyo fedheha utakayoipata kwenye huu mji utakuwa na nani? Watu watasema ehe, ndo yule, ehe, ndo yule yuko hivi, ehe, ndo yule yuko hivi. Inafaidia nini? Wewe umeokoka. Epuka kumwambia kila mtu mambo ya familia yako. Ya mwisho, Mika huyo huyo mstari wa saba wa pili, hebu soma hapo Mika huyo huyo mstari wa pili, tukizingatia kile kilichotokea kwa Ezekieli mlango wa saba wa pili, tukizingatia kile ambacho tumekiona kwenye maisha ya Ezekieli kwenye mlango wa 38 Isaya.
Amen. Mtu amchaye Mungu ametoweka asionekane katika nchi, wala hapana mtu mwenye adili katika wanadamu. Wote huotea ili kumwaga damu, kila mtu humwinda ndugu yake kwa wivu.
Ndugu mtu kumuwinda ndugu, hajasema rafiki yake, kila mtu humuwinda ndugu yake, yaani ndugu yako wa damu. Wewe umekaa umelizika, sasa mimi ndugu yangu ananipenda, mimi ndugu yangu ananipenda. Una uhakika? Jiridhishe kwanza. Chukua muda wa kuomba Bwana, chukua muda wa kuomba Bwana, naye hili jambo nimshirikishe. Chukua muda wa kutafakari. Amina. Yehova Yesu asifiwe. Yehova Yesu asifiwe. Chukua muda wa kumwangalia mtu. Sikiza nikwambie, vyovyote ulivyo na vyovyote ilivyo, hawezi kukupenda wewe mtu mwingine zaidi ya uzao wako. Hata kama uzao wako ni majambazi, mnanisikia wazazi wenye watoto? Hata kama mtoto wako ni jambazi, hata kama mtoto wako ni kahaba, hawezi kukupenda mtu mwingine kuliko mtoto wako. Usijidanganye. Ni bora ukamsaidia tu na kumwamini. Haleluya. Biblia inasema ndugu yako anakuwinda, anatafuta una maono gani, una malengo gani, ili auwe yale malengo. Pointi ya tatu, usimwambie mtu malengo yako. Acha kumwambia mtu malengo yako. Kuna milioni nane wa milioni moja unakuwa, usimwambie ndugu yako. Ukimwambia unavuruga. Sikiza niwaambie, nimesema kama umeniamini just tell me, utaliombea. Kama hujaniamini njoo endelea kuomba. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu unajua mmeumizwa, wengine mmeumizwa na watu wanaoitwa wachungaji. Wametoa masiri yenu, wametoa mambo yenu. Jana jioni nilikuwa naombea mchungaji mmoja amekuja hapa ofisini kabla ya ibada. Alikuwa na mradi fulani mkubwa wa serikalini huko, alikuwa na sitaki kusema sana. Alafu mchungaji wake akafunga na kuomba asipate huo mradi. Mradi ambao angechukua washirika kama 10 hivi kwenda kufanya nao kazi. Yaani wangepata ajira washirika kama 10. Lakini yeye akafunga na kuomba. Yule mama, yule mchungaji nadhani mchawi. Hivi kwa nazuiaje? Mimi nazuiaje wewe usifanikiwe? Jehova Yesu asifiwe sana. Usimwambie mtu malengo yako mapema, jiridhishe kwanza. Kama ni washirika wageni, naomba kaa muda, kaa kwanza, tulia. Niambie vitu vyako vyote, subiri. Amina. Ingawa najua mimi nani na nafasi yangu najua na wajibu wangu najua. Jehova Yesu asifiwe. Mwaka 2021 ni mwaka wetu wa kumuona Bwana, si ndio? Ni mwaka wetu wa hazina zinafichuliwa, si ndio? Lazima tuweke vitu vizuri. Lazima tuweke mambo vizuri. Mambo ya familia yako yaache kwenye familia yako. Mwambie mchungaji ili aombe. Nataka nikuhakikishie tu na mchungaji bora. Nataka nikuhakikishie tu na mchungaji anayeweza kutunza siri. Nataka nikuhakikishie tu na Ombea kwa dhati. Acha kuwafaidisha hao unaowafaidisha. Acha kuwafaidisha. Acha kuwafaidisha. Wanakucheka. Mimi sitakucheka kwa sababu mimi najua Yesu alikonitoa. Nitalala usiku na mchana nikiomba hapa madhabahuni kwa ajili ya wewe utoke. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kristo, mpandeni juu basi. Mbona wengine wakicheka mnapanda juu? Mbona hapo hamjaanza kupanda au bado niko ndani ya wakati? Haleluya. Yehova Yesu asifiwe sana. Kumbuka, epuka kumwambia kila mtu mambo matatu. Leo nimeongea matatu tu. La kwanza, kipato chako ama hazina zako. La pili, siri za familia yako au mambo ya familia yako, yawe mabaya au mazuri. Ya tatu, malengo au mikakati ya familia. Nenda ongea na mchungaji, muombe, aombee yawe mpaka yatokee. Mtu mwingine usimwamini. Amina. Amina. Simama kwa miguu yako. Malizie hapo. Naamini umenielewa. Na najua kuna watu wamefanya makosa mengi. Uliwahi fanya kosa katika hayo matatu? Mkono. Amina. Inua mikono yako, mwambie Baba, anza na mimi upya. Mwambie tu Baba ni rehemu. Mwambie tu Baba nisamehe. Amina. Mwambie Baba, naanza upya. Nisaidie. Omba, nataka uombe, kila mtu aombe. Mwambie Baba mbinguni, nisaidie udhaifu wangu. Sitawafaidisha watu. Nitaleta kwenye madhabahu shida yangu, tabu yangu, kilio changu. Sitaenda kumwambia baba yangu mzazi wala baba yangu mkwe wala kaka yangu wangu wala dada yangu. Nitakwambia wewe Bwana wa mabwana. Sikiliza, unajua hawana majawabu. Hawana majawabu kwa ajili ya hiyo unayopitia. Mwenye majawabu ni Yesu Kristo. Hebu tumwambie Kristo kwa sababu yeye ana majawabu. Hao wengine hawana majawabu. Watakucheka. Unaweza kudhani kama pamoja na wewe, wanakucheka. Na ungejua vile wanavyokucheka, hungerudia tena kushirikisha matatizo yako watu wasio sahihi. Hebu nyosha mkono, sema Bwana Yesu, nihurumie. Katika haya kuna makosa, nisamehe. Naona kama mjamaanisha au labda na Bwana Yesu, nisamehe nilipokosea kama Ezekieli alivyokosea. Kuanzia leo nipe kuamini nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako, na ya kwamba kwenye madhabahu yako ndiko kwenye majawabu yangu. Nipe ujasiri wa kutotoa mambo yangu kwa watu wasio sahihi. Nisaidie e Bwana, katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Amina. Basi tapita, nahitaji kutoa fungu la kumi. Chukua bahasha yako pale. Kumbuka leo ni siku yetu ya kusifu na kuabudu, na ninamshukuru Bwana Mungu ameibariki siku ya leo. Amina. Karibu Praise Team.
Yes, moyo Bwana lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako. Bwana lina nguvu, lina nguvu jina lako. Huu ni ukiri kwa akili. Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu
Kukiwa na sababu ya kiungu ya ziada. Vile mjuavyo, mimi ni mjumbe wa CPCT, Umoja wa Makanisa ya Kipentekosti Tanzania, Dar es Salaam, katika mkoa wa Dar es Salaam. Na katika shughuli zangu za utendaji wa kazi za CPCT nilikutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Joshua. Amina. Mimi napenda na ninaamini, sio kupenda tu, ninaamini katika kusifu na kuabudu. Nikiwa kwenye hizo shughuli za CPCT, yani Umoja wa Makanisa ya Kiongozi, kama mjumbe wa mkoa wa Dar es Salaam, nikakutana na Mchungaji Joshua. Kitu cha kushangaza, alinipa zawadi. Nilikuwa ndo namuona siku ya kwanza, kanipatia zawadi ya kitabu ambacho kama ningekinunua kulingana na uzoefu wangu wa kununua vitabu, nadhani kwenye 40,000 au 35 hapo. Kakileta kile kitabu nikakisoma, si chote, sehemu, nikaona niwape wenzangu wa press team baadhi yao waweze kukisoma. Katika mazingira yale yale ya kushangaza, tumeandaa peperushi, tunaalika watu kwa ajili ya ibada ya kusifu na kuabudu. Akaniambia, naona una ibada ya kusifu na kuabudu, natamani niwe hapo siku hiyo. Kwa sababu nilikuwa natamani siku nyingi, nilikuwa napanga wacha tu niendelee na kuzoeana naye kidogo kidogo, nitamzoea alafu nitamkaribisha aje tuhudumie. Basi Roho Mtakatifu akatuletea kwa jinsi hiyo. Mchungaji, ninakuheshimu. Yeye ni mwandishi wa vitabu na yeye ndio alionitolea kopi ya kile kitabu changu cha Uwezo Wako, Mafanikio Yako Yamefungwa Katika Uwezo Wako. Kwa hiyo ukitaka kuandika kitabu chochote, yeye ni ana karakana kubwa na kiwanda kikubwa cha kuchapisha vitabu. Amina. Mtumishi wa Mungu, hapa ndio huwa natoka. Najua wewe pia ni mtu wa kusifu na kuabudu, utawaambia unachotaka waimbe watoto vijana kabla hujahubiri. Lakini kwa hakika sitaki kupoteza wakati, naomba nikukaribishe kwenye madhabahu. Karibu mtumishi wa Bwana, tuweze kutuhudumia. Karibu uweze kutuhudumia, makofi yawe mengi. Hebu simama tu mshukuru Bwana. Mungu ametupa kibali cha pekee. Simama tu mshukuru Bwana.
Bwana asifiwe. Basi naomba tuketi. Naomba tuketi, nitawahitaji baadaye kidogo. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ninaitwa Mwalimu na Mchungaji Joshua Mhingo kutoka taasisi inayoitwa Christ Connect Outreach International. Ni huduma ya walimu. Sisi kazi yetu ni kuzunguka huku na kule, kufundisha, kuimarisha mwili wa Kristo kama mwili wa Kristo kwa ujumla wake. Bwana Yesu asifiwe. Na pale inapokuwa siko safarini, basi hutumia muda wangu mwingi kuandika. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwa hapa. Nilifahamiana na mchungaji nadhani ni mwaka jana, na shukuru Mungu kwa kazi nzuri inayoendelea hapa. Kanisa zuri, naomba mjipigie makofi. Bwana asifiwe. Na pia na mchungaji mzuri, naomba mpigie makofi. Na Usikome kumwombea. Bwana asifiwe. Wengi huanza vizuri, lakini vita ni kumaliza vema. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaosafiri tunayaona, mtu anaanza vizuri kabisa, lakini ikifika katikati mambo yanaanza kubadilika, yanaanza kubadilika, baadaye kazi hakuna tena. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, jirani yako, it's good to be here. Msemeshe Kiingereza kidogo leo, it's good to be here. Amesemaje? Amesemaje? Basi tumpe Bwana Yesu makofi ya nguvu. Basi nadhani nimefurahi pia, nimekuta kanisa la kiwanafunzi, watu wana kalamu, wana notebook, wana Biblia. Huwa inakatisha tamaa sana. Tunakwenda makanisa mengine unakuta hata mchungaji hana notebook wala kalamu. Ninayoyaongea ni mambo ya kweli na wala kama Paulo ambavyo alikuwa anasisitiza, anasema hapa, nasema kweli. Sisi ni watumishi wa kweli, wala uongo si sehemu yetu. Kwa hiyo nimefurahi sana, nimekuta kanisa limechangamka, kila mtu ana daftari. Basi naomba tutoe kalamu zetu na daftari zetu. Nina ujumbe ambao ninaamini kabisa unakwenda kutusogeza mbele mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kanisa la Kristo ni kwamba linakuwa kila siku, na kukua kwetu kunapaswa kwanza kuanze kiufahamu. Nani angependa kukua kiufahamu? Sijaona mikono ya kutosha. Nani angependa kuwe kiufahamu? Na Biblia haijazuia, imesema tukue kiufahamu hata kimo cha nani? Hata kimo cha nani? Cha Kristo. Bwana asifiwe. Ukisoma Biblia, nilikuwa nashangaa sana mwanzoni wakati sijapevuka sana na mambo ya kiroho, japo ni mtoto wa mchungaji, ni mtoto wa tisa miongoni mwa wachungaji tisa wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia makofi. Unajua ni ngumu sana, hata mchungaji hapa inabidi aanze kuomba kupata hata mtu mmoja wa kuendeleza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu, ni miongoni mwa mambo magumu kupita yote. Kwa hiyo miongoni mwa watoto tisa na mimi nikiwa wa tisa, ni mimi peke yangu ndio nimefuata mkono, na yeye pia na yenyewe pia, baada ya miaka mingi sana kupiga chenga, kukataa, kufanya nini, kwa sababu wachungaji wa zamani maisha kidogo yalikuwa magumu. Kwa hiyo ilikuwa ukipiga picha ya ule uchungaji wa kulishwa na waumini, unasema hapana. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa kusudi, na lile analolianzisha sharti ifanye nini? Litimie. Kwa hiyo hatimaye imetimia. Kwa hiyo nikiwa nyumbani, ofisini, muda wangu mwingi ni kusoma vitabu na kuandika. Kwa hiyo pia pamoja na kwamba ni mwalimu, kuna wakati nafundisha vyuo pia vya Biblia, tunazunguka huku na kule, lakini pia ni mwandishi. Hadi sasa nina vitabu 12 ambavyo viko tayari. Nadhani kuna wakati utafika mtaviona, na kile ambacho mchungaji aliongea ni hiki hapa, kina ujumbe unaitwa tumeumbwa kuabudu. Mwambie jirani yako tumeumbwa kuabudu. Sijasikia sauti. Ni kitabu changu cha 11 ambacho ujumbe huu niliupata mwezi Septemba mwaka 2019 na ilinichukua miezi 6 mfululizo kuandika hiki kitabu mchana na usiku. Kina sehemu ya kwanza na ya pili. Hii ni sehemu ya kwanza, kina takriban kurasa 300 50. Jumla kina kurasa kama 700. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwa wale walioandika, whether ni chuoni au ni mwandishi, unaweza ukaelewa jinsi ambavyo inavyokuwa ni ngumu kidogo, na ni somo ambalo lilikuja kwangu kama jipya. Nilikuwa nimezoea kufundisha masomo ya uongozi, lakini mara mambo yakabadilika, ikabidi nitii, nikaanza kujifunza upya. Lakini Mungu ni mwema, safari inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mtu atahitaji, nadhani nitakuwa navyo kwenye gari kadhaa, ninavyo kama 15 hivi, nadhani vitafaa. Na somo pia nitakwenda kuchukua kakipande kadogo, maelezo kidogo tu kutoka kwenye hiki kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa kusudi, na kila anachokifanya na kuachilia kina kusudi. Na kuna wakati hilo kusudi inawezekana kwenye macho ya kibinadamu, macho ya mwili, macho ya nyama tusilione, lakini katika ulimwengu wa Mungu hakuna kitu anachokianzisha au anachokileta pasipo kusudi. Mwambie mwenzako, Mungu wetu ni Mungu wa kusudi. Na ukijua kweli huo, utatilia maanani kila ambacho Mungu anakuletea. Bwana asifiwe. Hata kama kinaonekana ni dhaifu sana kwa wakati huo, lakini kama kimebeba kusudi la Mungu, lile kusudi lazima litimie. Eliya wakati anamwambia mfalme Ahabu kwamba akimbie awahi mvua isije kamnyeshea, hapakuwa hata na kitu. Lakini baadaye akaona, akamwambia mtumishi wake Ahaz aangalie, akaona ni kawingu kadogo kama nini. Jamani, nataka wasomaji wa Biblia tuchochee ibada. Kalikuwa kadogo kama nini? Kama mkono ya kibinadamu. Lakini Mungu ambaye Daudi anasema kwamba sisi sote tumetoka Ayubu, tumetoka kwake na siku moja tutarejea kwake. Kuna kusudi ndani yako la kimungu, kusudi ambalo limebeba sifa zote za kimungu. Miongoni mwa sifa za kimungu, Mungu ni wa milele, hana mwanzo, hana mwisho. Kwa hiyo na hilo kusudi ambalo Mungu lilimpelekea Mungu amuumbe mwanadamu ni kusudi la kimungu, na hivyo ni kusudi la milele, halina mwanzo, halina mwisho. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi. Ndio maana hata wewe huna mwanzo, huna mwisho. Hello? Nani anajua hilo? Eh? Huna mwanzo, huna mwisho. Kwa nini? Umetoka kwa Baba. Hello? Na safari ya maisha hapa ikiisha, utarudi kwa nani? Wewe asili yako ni ya Baba. Umebeba vinasaba vya nani? Vya nani? Achana na huu mwili huu, nitaongelea kidogo. Nimeambiwa nitamaliza nadhani kwenye saa 7 hivi, nitakimbia kidogo. Achana na huu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Shida moja ya mwanadamu, sijui wa zamani, lakini ninaowafahamu wa sasa hivi au Wakristo wa sasa hivi, kanisa la leo kwa ujumla wake, kuna shida moja kubwa. Tunaangalia sana huu. Tunaangalia sana nini? Muonyeshe jirani yako, tunaangalia sana nini? Huu. Huu simaanishi mabega, na maanisha huu mwili. Tunaangalia sana dunia inayotuzunguka, tunaangalia sana masumbufu na shida zilizomo kwenye hii dunia tunaoishi, kama kwamba ndivyo Mungu aliumba. No. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani amenielewa hapo? Hii sio dunia aliyoiumba Mungu. Kasome vizuri Biblia yako, kitabu cha Mwanzo. Mungu akasema, Akaona kila kitu ni chema. Ikawa siku asubuhi, ikawa jioni. Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Mnaniangusha. Mungu akaangalia alivyoumba. Biblia inasema akaona kila kitu ni chema sana. Ikawa asubuhi, ikawa jioni. Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Baadaye siku ya ngapi? Anasema kauli hiyo hiyo, siku ya tatu, siku ya nne, mpaka siku ya sita, anasema kila kitu ni chema sana. Maana chema sana, maana yake everything is perfect. Ni kwamba kila kitu kilikuwa kama Mungu alivyokuwa amekusudia. Yakobo anasemaje? Kwake yeye anamuita baba wa mianga, ambaye kila kitu chema hutoka kwake. Kwake hakuna kivuli cha nini? Cha kugeuka geuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba dunia iliyokamilika, dunia ambayo alikuwa anakuja kuishi mtu wa thamani sana mbele za Mungu na mbele za majeshi yote ya nani? Ya Mungu mbinguni na duniani, ambaye huyo mtu anaitwa nani? Mwanadamu aliyekuwa amebeba sura na mfano wa nani? Mungu asingeumba dunia hii inayochakaa. Halo? Bwana asifiwe. Mungu aliumba dunia kamilifu. Naomba tuamini Biblia. Kwa nini tunaamini mambo mengine lakini mengine tunasita? Bwana Yesu asifiwe. Hata lini tutaishi kwa kusita sita? Huyo ni Yakobo pia. Bwana asifiwe. Hii dunia ilijitengeneza yenyewe baada ya Adam kumwasi Mungu. Hii dunia tulionayo ni matokeo ya laana ya Adamu. Ardhi ikalaaniwa na vyote vilivyomo, mpaka wanyama waliokuwepo, wa sasa, watakaokuja, wanadamu waliokuwepo Adamu na sisi wote. Kwa hiyo unachoona hiki sicho kile Baba aliumba. Kwa tunapomwongelea Mungu na ukamilifu wake, tuachane na habari ya dunia inayochakaa. Nani amenielewa? Halo? Nani amenielewa? Ukimwangalia Mungu kwa kuangalia dunia hii inayochakaa, mtapishana. Amosi anasema wawili wakitaka kutembea pamoja wasipopatana hawawezi kufanya nini? Hawawezi kuambatana. Mtapishana na Mungu. Kwa sababu Mungu anaposema kitu anarifaa au anarejea ukamilifu wa kile alichokifanya. Ndio maana hata akisema kwamba atakubariki, haupaswi kujiangalia ulivyo. Ujiangalie kwenye kioo cha nani? Kwenye kioo cha nani? Kwamba wewe uliokoka ni mwana wa Mungu, una tabia zote za kiungu, una nguvu zote za kiungu, unaweza wote wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa? Mimi ni mwalimu, kwa hiyo sina mbwembwe sana, kwa hiyo tutatulia tu kidogo, lakini ninaamini kabisa tunaanza kuelewana. Bwana asifiwe. Dunia hii tulionayo sio ile aliyoumba Mungu. Ni ukweli ambao ukiuamini unaweza kabisa kubadilisha maisha yako, kwa sababu utakoma kuangalia vitu kwa macho.